Hivi unajua makosa ya watoto wa Eli? Kwanza Eli alikuwa ni nani?
You know,
Alikuwa ni kuhani, si ndio?
was a priest. Amen.
Na watoto wake Eli wakawa ndio waizi wa sadaka madhabahuni,
And the sons were thieves of the offerings.
na wakawa wanachagua hadi mabinti wa kulala nao ndani ya makanisa. So uovu wa hao watoto ulikuwa mbaya sana mbele za Mungu na mbele za watu, si ndio?
They even so wickedness of these children were so bad.
Hivi unajua maovu ya watoto wa Samueli yalikuwa ni sawa na maovu ya watoto wa Eli?
Do you know the wickedness of the sons of Samuel were like those of Eli?
Lakini angalia, kwa Eli watoto wake wanauawa na wanakufa,
But to Eli, his sons were killed.
lakini kwa Samueli watoto wake wanabaki salama. What's the mystery behind?
To Samuel, the sons.
Let me give you a secret. Basi Samueli akamwambia kila neno, asimfiche neno, anamwambia Eli kila neno.
So Samuel told Eli everything.
Alafu angalia maneno ya Eli. Naye Eli akasema, ndiye Bwana na afanye alionalo kuwa ni jema. He denied to pray.
And Eli said, it is the Lord, let him do what seems good to him.
Yaani unaambiwa watoto wako watakufa. Yaani Mungu ameamua familia yako itakufa.
God decided your family is going to die.
Mungu ameamua hatawafuta, hamtatokea.
God decided to wipe you out.
Na kwa rehema zake anamtuma nabii wake akuletee taarifa. Angalia jibu la kuhani.
And by his mercy, is sending a prophet to give you the answer. And also say,
Anasemaje? Hebu soma kwa sauti, 1 2 3.
see,
Eli anapewa taarifa, uovu wa watoto wako umefika mbele za Mungu,
Eli is given information. The wickedness of your sons has gone before the feet of throne.
na Mungu ameamua utakufa wewe na kizazi chako.
And God has decided to wipe you out.
Anasema Mungu afanye alivyoamua.
And he says, it is the Lord.
I can shock you today.
Let him do what he wants.
That means prayer can even change what God decided for your future.
Hivyo maombi yanaweza kubadilisha hata kile ambacho Mungu amepanga kwa ajili ya hatima yako.
Hapa Mungu alikuwa amekusudia kuua watoto wote, lakini uwe na uhakika huyu jamaa angeamua kushuka na kumtafuta Mungu, Mungu angejifunua na angegairi ubaya aliyokuwa amekusudia.
God planned to kill all the sons. But not sure. If Eli sought the face of God, God could have changed that course.
Okay. Kuna watu wanasema haiwezekani. Kamuulize Ibrahimu namna ambavyo Ibrahimu alikuwa na bageni na Mungu kwa habari ya Sodoma na Gomora. He was interceding concerning Sodom and Gomorrah.
Angalia,
Alikuwa anaamini kabisa ya kwamba he can change God's mind. Na ndio maana kila unapoomba lazima ugundue ya kwamba unaweza kubadilisha kile Mungu alichokuwa anawaza juu hata ya maisha yako.
anytime you pray, remember that you can change what God has decided about your lives.
Eli anaambiwa naua nyumba yako yote.
Eli is told, I'm killing your household.
Angalia jibu analolisema.
See what he says.
Eti ndiye Bwana na afanye alionalo kuwa jema.
He is the Lord. Let him do what is good to him.
Sasa angalia, ngoja nikuonyeshe kwa bwana mmoja anaitwa Samueli. Amezeeka, watoto wake wamefanya mabaya katika Israeli.
Samuel is old.
Alafu nikuonyeshe
His children have acted wickedly.
Samueli wa kwanza sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza. Hata Samueli alipokuwa mzee aliwafanya wanawe wawe waamuzi juu ya Israeli. Kumbuka Samueli ana nafasi tatu katika Biblia.
Remember, Samuel has three titles in the Bible.
Namba 1 ni mwamuzi, ni nabii na kuhani.
Number one is a judge, is a prophet, and also a priest.
Three major positions of Samuel: as a prophet, as a judge and as a priest.
Samuel ana nafasi tatu, kama nabii, kama mwamuzi, na kama kuhani.
Ana nafasi tatu.
He has three positions.
Sasa amezeeka, na jina la mwanaye mzaliwa wa kwanza aliitwa nani?
So he's now old.
Na jina la pili aliitwa nani? Walikuwa waamuzi katika, ila wanaye hawakwenda katika njia zake. Do you see? Bali waliziacha ili wapate faida, wakapokea rushwa na kupotosha hukumu. Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama. Angalia, wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako, basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Lakini neno hili likawa baya machoni pa Samueli waliposema tumpe mfalme atuamue. Naye Samueli akamuomba Bwana. Tofauti kabisa na Eli.
It's different from Eli.
It's how prayer can force God to decide.
Ndivyo maombi yanaweza kumlazimisha Mungu amue.
Usipoomba, kama ulikusudiwa kufa mwaka huu, alazwe pema peponi kamanda.
If you don't pray and they plan for you to die this year, you die.
Watu wengi wamejikuta ni wahanga wa mauti ambao zilikuwa zinaweza kuahirishwa.
Many people have found themselves victims of death that could be postponed.
Wamejikuta ni wahanga wa shida ambazo zilikuwa zinatakiwa ziahirishwe.
People are victims of problems that could be postponed.
Angalia andiko linasema, namaliza mimi.
See what the Bible is saying.
Mimi kweli namaliza, lakini nikupe siri, nakupa prayer point moja. Mungu kwa maombi Naomba amua juu ya maisha yangu.
Only one prayer point.
Moja ya kitu unatakiwa usikie kwa ibada hii, God has ability to decide for your life.
Mungu anaweza kuamua kwa ajili ya maisha yako.
Lakini neno hili likawa baya machoni pa Samueli
But this word did not please Samuel.
waliposema tupe mfalme tuamue.
When they said, give us a king to judge us.
Naye Samueli akamuomba Bwana.
And Samuel prayed to the Lord.
Angalia mstari unaofuata. Bwana akamwambia Samueli, isikie sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukataa wewe, bali walinikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Kumbe kuna watu unaona ni wala rushwa
So see, some people are taking bribe.
na wako mahali kwenye nafasi fulani, aliyewaweka hapo ni Mungu mwenyewe.
They are in a position. Who placed there is God himself.
Mungu anasema hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Hivyo hao wazee wanakosa gani kwenda kwa Samueli?
God says
Kuna kosa walilonalo? Watoto wako wameacha njia ulizokuwa unaziendea wewe, ni wala rushwa, ni watu wa hukumu zisizo za haki, na mimi sitaki tena. Tunahitaji na sisi mfalme, tuchagulie mfalme wa haki. Mungu anawaambia hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Kuwa makini sana kitu kinachoitwa uongozi, sio kitu cha kuchezea. Don't play with the leadership. No, no. Watu wengi mna spirit of we call it a rebellious spirit, and you don't know. Ukiingia mahali lazima utafute makosa ya wanaokuongoza. Ukiingia mahali lazima uchekulie, uchokonoe, chokonoe, uangalie angalie na kuambia be careful. Hapa Bwana anamwambia Samueli, sikiliza sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Kosa la Eli
the mistake of Eli
na kosa la Samueli yanafanana kiuzao.
and the mistake of Samuel, they are similar in terms of generation.
Lakini mmoja watoto wanauawa vitani na yeye anavunjika shingo anakufa.
One of the sons is killed in the battlefield and he breaks the neck and he dies.
Mwingine anamlilia Mungu.
The other one
Mungu anamwambia hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi.
prayed to God. God said, they have not rejected you, they have rejected me.
Siri ni nini?
What is the secret?
Ni uwezo wa maombi
Is the power of prayers in allowing God to decide.
katika kumruhusu Mungu kuamua. Mungu alimwambia Hezekia, unakufa, nimeshaamua unakufa.
God told Ezekiel, you are dying. I've decided you are going to die.
Nilifundisha juu ya maombi ya kukata rufaa.
I taught about the prayer of appeal.
Kuna watu wengine mko hapa, kwa kweli Mungu alichoamua sasa hivi ni ufe maskini, ndo anajua kwa umaskini utampenda mpaka ufe.
Some of you, God decided that you should die poor because in your poverty you love God.
Lakini kwenye utajiri anajua kabisa utamuacha kesho na utakuwa unatukana watu.
But he knows when you become rich, you leave him. You'll be insulting people.
Kwa hiyo mbingu imeahirisha ikasema huyu jamaa inabidi aishi hivi hivi, apambane kupata nauli. Kwa imani anatafuta nauli hata ya kuja kanisani, na ndo naona ananipenda, naomba aendelee kwa hivyo hivyo.
So heaven has allowed only for you to get the bus fare to come here.
Akose hela ya chakula aendelee kuomba. Kama hichi ndo kinamfanya anitafute mimi, Mungu ameshaamua huko mbinguni akasema awe hivyo hivyo.
If this is causing him to seek me, God has decided in heaven, let that person remain the way they are.
Now, unafikiri utafanyeje? The only option is only prayer
Mbadala pekee ni maombi.
that can change, convey what the Lord is intending over your life.
Maombi yanaweza kubadilisha kile ambacho Mungu ameamua juu ya maisha yako.
Yeyote unayemuona juu,
Whoever you see at top,
ikiwa amefikishwa pale kwa neema za Mungu, it's only God decide.
if he is brought there by the mercy of God, by the grace of God, mpaka pale Mungu atakapoamua.
Kanisa is a big Sunday of prayer.
Kanisa ni siku kuu ya maombi.
Naomba usimame dakika moja, halafu fikiria
And imagine,
unataka Mungu aamue nini?
think in yourself, what do you want God to decide?
Au umeshaamua kama Eli, unasema Bwana ni Bwana na aamue anachotaka.
Or have you decided like Eli, it is God, let him decide what he wants to.
Unasema yeye ni Mungu na aamue anachotaka.
He is God, let him decide what is good to him.